Taarifa mbalimbali nchini Uganda zinasema kuwa klabu ya Simba ipo kwenye mazungumzo na kocha wa Vipers Roberto Oliveira. Sasa sisi kama 255 Football, kama ilivyo kawaida yetu, tunakuletea mambo kadhaa kuhusiana na kocha huyu, hususan yale ya kiufundi, mbinu zake pamoja na namna klabu ya Simba itakavyokuwa chini ya kocha huyu. Oliveira si mgeni kabisa wa soka la Afrika, kwani amevinoa vilabu mbalimbali barani Afrika. Kama nchini Tunisia amefundisha vilabu viwili ambavyo ni Hammam Sousse pamoja na Stade de Tunisie. Pia amefundisha katika klabu ya Atletico Sport Aviaco ya nchini Angola, Rayon Sports ya Rwanda, Gor Mahia ya Kenya pamoja na Vipers ya nchini Uganda. Sasa leo ningependa kukupa taswira ya ufupi kuhusiana na kocha huyu, namna ambavyo hupenda timu yake icheze, bila kusahau mambo ya kiufundi. Kwanza kabisa, kocha huyu anahusudu soka la kasi na kupenda kushambulia muda mwingi wa mchezo. Wakati anatambulishwa na mabingwa wa nchini Uganda, klabu ya Vipers, kwenye mkutano wa waandishi wa habari siku ya utambulisho wake, Oliveira aliweka wazi kuwa yeye ni muumini wa soka la kutawala na kupenda kushambulia muda mwingi wa mchezo. Na ndio maana msimu uliopita klabu ya Vipers iliongoza kwa kufunga mabao mengi, ikifunga jumla ya mabao 69 katika michezo 30. Akiwa Vipers, kocha huyu amepoteza michezo miwili pekee na kushinda michezo 23, lakini pia akitoa sare 5 pekee. Hivyo Oliveira ana asilimia 76.6 za ushindi. Hivyo hapo tu unapata picha kuwa Oliveira sio kocha mwenye maskhara kwenye kushambulia. Oliveira ni miongoni mwa makocha wachache kupata ushindi dhidi ya Yanga ya Nasruddin Mohamed Nabi. Pia ameiwezesha Vipers kusonga kwenye hatua ya kwanza ligi ya mabingwa Afrika kwa ushindi wa jumla ya mabao 5-0 dhidi ya Olympique de Bangui ya Jamhuri ya Afrika ya Kati.
Je, kocha Roberto Oliveira de Carmo ni aina gani ya kocha kimbinu?
Oliveira anatumia mfumo wa 4-3-3 zaidi, lakini kuna wakati hutumia pia mfumo wa 4-2-3-1 kulingana na aina ya mpinzani, ambapo eneo lake au silaha yake kubwa ikiwa ni eneo la kati anapocheza Yunus Sentamu, pamoja na upande wa kulia anapocheza Milton Karisa pamoja na Mandela. Pindi timu yake inashambulia, Mandela ambaye ni beki wa kulia husogea juu kidogo karibu kabisa na Milton Karisa ili kutawala eneo hilo, huku timu pinzani ikisogea upande huo wa kulia ili kupunguza hatari itakayopelekea maeneo mengine ya uwanja kubaki wazi. Wakati huo mmoja kati ya Najib Yiga pamoja na Samuel Thiomio husogea pembeni zaidi upande wa kushoto ili kuitanua safu ya ulinzi ya timu pinzani, na hatimaye katikati panabaki wazi ambapo patatumika na viungo Calvin Youngman pamoja na Sentamu kuchomeka mipira kwenye maeneo ya wazi yaliyoachwa na walinzi. Hivyo ni ngumu kutabiri wapi atakapochagua kukuadhibu. Hii ndiyo sababu striker maarufu nchini Cesar Manzoki alijikuta akifunga mabao mengi sana kutokana na kuzunguka maeneo ya wazi katikati ya box la timu pinzani na kunufaika na pasi kutoka kwa viungo pamoja na mawinga na walinzi wa pembeni. Kwa upande wa kujilinda, kocha huyu hupendelea zaidi kukabia juu, ambapo Milton Karisa pamoja na Najib Yiga hutoa shinikizo kwa mabeki wa kati au Milton Karisa kumpa shinikizo beki wa kushoto wa timu pinzani, huku Najib Yiga akitoa shinikizo wa beki wa kulia. Alafu viungo wawili wa kati wanapanda juu kidogo kuwapa shinikizo mabeki wa kati ili wasiweze kuanzisha shambulizi. Kama mpira utavuka mstari wa kwanza kwa washambuliaji na kuja eneo la kiungo, kocha huyu timu yake inaongeza shinikizo zaidi eneo la kati na kuhakikisha mpinzani anadhibitiwa kabla ya kufika kwa walinzi. Takwimu zinaonyesha Vipers imepora mipira mingi zaidi eneo la katikati ya uwanja kuliko timu yoyote nchini Uganda. Mechi dhidi ya klabu ya Yanga siku ya Mwananchi inabaki kuwa mfano mzuri. Mbinu hii inajulikana kama mid block defense. Mashambulizi yake yanaanzia chini kabisa kwa walinzi kama ilivyo kwa makocha wengi wa kizazi cha sasa, na kupiga pasi fupi fupi kwenda mbele, wakati huo timu ikiondoka kwa pamoja. Hivyo chini ya kocha huyu tegemea kuona pasi zikipigwa na timu ikishambulia muda mwingi wa mchezo. Mbali na hivyo, tegemea kuona timu ikitumia nguvu kubwa kutafuta mipira pale tu watakapoupoteza. Madhaifu ya kocha huyu kiufundi. Madhaifu ya kocha huyu ni pamoja na kupenda kucheza mipira ya pembeni zaidi, yani viungo washambuliaji husogea pembeni sana karibu kabisa na mstari, touchline. Kunaweza kuipa timu pinzani faida ya kushambulia kupitia katikati. Msimu uliopita Vipers iliruhusu mabao 19 katika michezo 30.
Hii ni hatari sana.
Udhaifu wa pili ni kwamba kocha huyu sio muumini wa kupenda kuwapa wachezaji wote nafasi ya kucheza kulingana na viwango husika. Hivyo tegemea kuona wachezaji wale wale wanatumika kwenye kila mechi bila kujalisha viwango vyao kwa wakati husika. Hivyo kwa walimu wenye maono kiufundi wanaweza kumdhibiti kirahisi. Je, una maoni gani juu ya kocha Roberto Oliveira de Carmo kutua katika klabu ya Simba? Kama umependa video hii usiache kusubscribe. Asante, asante, asante.